Sote tumeshuhudia uwekezaji mkubwa wa sekta ya elimu na sasa tunajionea matokeo mazuri kwa watoto wetu. Bahati njema hapa leo kuna walimu, sio wengi sana lakini wapo. Lakini kuna wanafunzi ambao tayari wana skill nzuri sana. Tunaposema tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa kuwekeza sana katika Wizara ya Elimu, tunamaanisha. Nadhani kila mmoja wetu anaona namna gani kazi kubwa kwenye sekta ya elimu, kwenye miundombinu, lakini kwenye vifaa, rais wetu alivyofanya juhudi kubwa, lakini pia kwenye maslahi ya walimu wetu. Ukiangalia wakati tunaingia madarakani pale mwezi Novemba mwaka 2020, bajeti ya sekta ya elimu ya Wizara ya Elimu ilikuwa ina range kati ya bilioni 257, nadhani kama nitakuwa sikosei hivi. Mia ngapi? 257 bilioni ilikuwa hiyo ndo bajeti ya Wizara ya Elimu. Hapa niliposimama leo tunazungumzia bajeti ya mwaka 24/25. Tunazungumzia bajeti ya bilioni 830. Sasa angalia hiyo gap baina ya bilioni 257 na bilioni 830, utakuta hapo, halafu utaweza kuona ni mara ngapi zaidi, asilimia mia ngapi. Wasomi mko hapa, mtajua. Kwa hiyo tunaposema serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya kiongozi wetu mahiri Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amewekeza zaidi kwenye Wizara ya Elimu, hiyo ndiyo thamani yake. Na hii inazungumzia bajeti ya serikali. Iko miradi ambayo inaingia ya wafadhili ambayo yote yanaongeza thamani kwenye sekta yetu ya elimu. Kwa hiyo nimeamua kulisema hili ili tuwe na common understanding ya kuona namna gani serikali ya awamu ya 8 inajali sana sana sekta ya elimu. Na tunafanya hivi, anaweza akauliza sababu. Sababu tunazo. Ya kwanza, tuna imani kubwa, na hivyo ndio ilivyo duniani. Ukiwekeza kwenye elimu, hata hao wataalamu wengine lazima wapite huku kwanza. Kwa hiyo hapa ndio kwenye industry ya kuwaandaa hao wataalamu wengine. Kwa hiyo tunayo haja na hoja ya kuendelea kushika kasi na kuimarika kwenye ile eneo na kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha tunaweza kufika pale ambapo tumekusudia. Ni wazi kuwa mashindano haya yana faida kubwa kwa vijana, kwani yametengeneza dira kwa kizazi kipya cha wanasayansi na wavumbuzi hapa Zanzibar kwa kuhimiza uchunguzi wa kisayansi na ubunifu wa kutatua changamoto tulizonazo. Aidha, mashindano haya pia yameonyesha kwa vitendo juu ya matumizi halisi ya mtaala unaozingatia umahiri ambao mradi huu umefanya kazi kubwa ya kuhakikisha mtaala wa umahiri unatekelezeka kwa walimu, wanafunzi na jamii kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha wanasimamia ipasavyo malengo ya mradi huu katika skuli zetu na pia kudumisha mashirikiano yenu na wadau wa maendeleo ya elimu ili kuleta ustawi mwema kwa wanafunzi wetu na taifa letu kwa ujumla. Ni ukweli usiopingika kuwa sayansi na teknolojia ni msingi wa maendeleo endelevu katika ulimwengu wa sasa. Uwepo wa sayansi na teknolojia inamwezesha mwanadamu Kuwa mbunifu na kujitofautisha na mwanadamu mwingine. Nafahamu kwamba mashindano haya yalishirikisha skuli 33 kama ambavyo imeelezwa, ambazo zilishindana kwa njia ya mtoano katika ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifa. Jumla ya wanafunzi 132 nimeambiwa wameshiriki pamoja na walimu 33 kutoka skuli za Unguja na Pemba ambao walisimamia kuwaandaa wanafunzi wao. Aidha, nimefurahi sana kuona mashindano haya yamepewa kauli mbiu isemayo mageuzi ya sayansi na ubunifu kivitendo kwa uchumi wa buluu Zanzibar. Ujumbe huu unakwenda sambamba na sera ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inayoonesha fursa ya kuzalisha ajira, kuboresha maisha ya jamii kutokana na matumizi bora ya bahari. Hivyo ni jambo la kutia moyo kuona wanafunzi wetu wakishughulikia mada hii, wakitafuta njia bunifu za kutatua changamoto katika sekta hii muhimu ya uchumi wa buluu. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa washirika wetu wa maendeleo kuyaendeleza mashindano haya na kutoa fursa kwa skuli nyingi zaidi hapa nchini kuweza kushiriki kwa siku zijazo. Ni imani yangu kwamba kizazi kijacho cha wavumbuzi, wabunifu, wanasayansi watakaoibuka kutokana na programu hii wataendelea kuchangia sio tu kwa maendeleo ya Zanzibar bali pia kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani kote.